Taasisi inayojishughulisha na maendeleo ya mtoto na kijana Zanzibar, ZASIDO, wamefika katika kijiji cha Uroa Pongwe Pwani kwa lengo la kutoa elimu ya udhalilishaji kwa wanafunzi, ikiwa ni siku ya mtoto wa Afrika duniani. Amesema ni vyema kwa kila mwanafunzi inapaswa kujua umuhimu wa elimu ya udhalilishaji na kuweza kujikinga na masuala ya udhalilishaji pindi wakiwakuta kwa wanafunzi hao. Ameyasema hayo mwenyekiti wa taasisi hiyo Kadhia Salim Hamis mara tu baada ya kufika skuli ya Uroa Pongwe Pwani mkoa wa Kusini Unguja.
Jina langu ni Kiadha Salim Hamis, ni mwenyekiti kutoka taasisi ya ZASIDO, taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya maendeleo ya mtoto na kijana. Leo hii tumefanikiwa kufika skuli ya Uroa Pongwe Pwani, na lengo kuu hasa la kuja hapa ni kuwapatia elimu wanafunzi wa darasa la 3 mpaka la 5 kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika, ambayo siku hii inakuwa inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6 wa kila mwaka. Na leo hii tumefika skuli hii ya Uroa Pongwe Pwani na tumeweza kufanikiwa kutoa hiyo elimu kuhusiana na mtoto wa Afrika, na pia tumetoa elimu kuhusiana na masuala ya udhalilishaji. Ni nini udhalilishaji na vipi watoto wataweza kujikinga na swala zima la udhalilishaji, ambalo swala ambalo kwa sasa limeiathiri jamii nzima, ama ndo linazidi kuharibu jamii, ama linaumiza kichwa katika jamii.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi hiyo Uzia Abdallah Haji ameziomba taasisi binafsi na serikali kufika katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwapa fursa watoto na vijana ili kupata haki zao za kimsingi.
ZASIDO tumeamua kuja katika skuli hii ya Uroa Pongwe Pwani msingi kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba shule za sehemu ya mbali na miji zimekuwa zikiachwa nyuma kwenye mambo mengi. Si hii kutoa elimu, lakini pia katika fursa nyingi huwa zinawekwa nyuma. Kwa hiyo tumeamua kwa makusudi kwamba tuje wilaya ya Kati na hususan tuguse hii sehemu ya Uroa Pongwe Pwani katika skuli yao ya msingi hii. Lakini wito wetu kwa wadau na taasisi binafsi, taasisi kama sisi zijitahidi sana kuhakikisha kwamba zinafikia makundi yote bila kutizama labda wapi wapo karibu na miji na wapi wapo karibu na ofisi zao. Ni vyema tukatoka sasa tuje tuone ili tuwape fursa watoto wote wa Kizanzibari nao wapate nafasi ya kukaa na watu wataalamu mbalimbali na waweze kuzungumza yanayowakabili. Lakini pia wito wetu moja kwa moja kwa serikali, imeanza vizuri katika masuala haya kuwapa fursa taasisi binafsi na mashirika mengine, lakini bado tunaomba iendelee kuwapa fursa watu binafsi na taasisi binafsi kuendelea kuunga mkono mikakati na sera za serikali ili kuhakikisha kwamba watoto nao wanapata maendeleo yao na wanabaki kulindwa kama inavyosema hii siku ya mtoto Afrika, kumlinda mtoto dhidi ya udhalilishaji. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kupanua wigo mpana wa kutoa fursa ili watoto wapate stahiki zao.
Naye mwalimu mkuu wa Uroa Pongwe Pwani Vuai Hamisi ameishukuru taasisi hiyo ya ZASIDO kwa kufika na kuweza kujikinga na masuala ya udhalilishaji kwa wanafunzi.
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo kwa wazima wa afya. Pia nashukuru sana ndugu zangu wa ZASIDO kuchagua skuli yangu kuwa ni miongoni mwa skuli ambazo wamekusudia kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika, ikiwa ni miongoni mwa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Nashukuru sana na nawapongeza sana ndugu zangu wa ZASIDO kwa kuchagua skuli hii, kwani tumejifunza mengi kutokana na ujio wao. Miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza, vipi hii siku ilichimbukana. Vile vile tumejifunza mambo mengi kwa watoto kuhusiana na masuala ya udhalilishaji.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo wamesema watakuwa mabalozi wazuri kwa watu wengine kwa kuwafikishia elimu waliopatiwa kuhusiana na masuala ya udhalilishaji.
Nimejifunza kuwa tukiita na wanaume tuwe tunakatalia, na pia tukiambiwa kama mfano kukonyeza tuende tukaseme kwa mwalimu. Nashauri wanafunzi wenzangu waweze kujilinda na Mambo haya ya udhalilishaji, maana sio kitu kizuri. Pia tumejifunza mambo mengi sana. Mafunzo haya tulilopatiwa tutayafanyia kazi na tutakuwa mabalozi kwa watu wengine.
Kwa jina naitwa Ali Ameali, nasoma darasa la 5 na miaka 12. Nashukuru sana ZASIDO kwa kuweza kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Nashukuru sana kwa kuweza kutufundisha mambo tukifanyiwa tukatoe taarifa kwa wakubwa zetu au mtu wa karibu, na kuweza kutufundisha michezo, na tunaahidi elimu hii ya udhalilishaji tutaweza kuwapatia na wanafunzi wengine.
Ambapo siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kila ifikapo tarehe 6 mwezi wa 6 kila mwaka.